Zuchu baada ya kuendelea kuwa kwenye mzozo na sakata zito la kutapeliwa na CHAN, michuano ambayo iliweza kufanyika na yeye akiweza kuperform katika michuano hiyo ya CHAN katika siku ambayo ilikuwa ni ya kuhitimisha na kilele cha michuano hiyo ya CHAN 2025 2026. Sasa swala zima ama la wadukuzi ambao wameendelea pia kumpa umakini Zuchu kwamba Diamond Platnumz ni mume wake halali kabisa, lakini tunachoamini kwamba hakuna mkataba wowote, hakuna pia sehemu yoyote ambayo Zuchu ataenda bila Diamond Platnumz kujua. Kwa hivyo wameweza kumshauri Zuchu kwamba ukiachana kwamba mume wake anampenda, lakini inabidi afikirie mara mbili, kwa sababu Diamond ameonekana kuwa ni mjanja mjanja sana kwenye swala zima la pesa, na tunaamini kwamba Zuchu kiuhalisia hakuweza kusaini wala kukubali bila ya taarifa kuweza kuingia kwenye uongozi wa WCB, na Diamond yeye kama CEO ambaye ameweza kurasmisha pia jambo hilo, manake anajua mwanzo wake na anajua mwisho wake. Hawezi akamruhusu msanii bila ya kuwa na mkataba unaoeleweka, lakini pia bila ya kuwa na makubaliano yanayoeleweka. Kwa hiyo endapo ikaonekana kwamba Zuchu ametapeliwa, amedhulumiwa pesa zake na haki yake kuto kuipata, mimi nasema ukweli kwamba Diamond atakuwa anahusika. Huu ni ukweli ambao inabidi watu waweze kuchanganua sana. Yani Diamond kumruhusu msanii wake kwenda sehemu yoyote, yani ni jambo ambalo yeye ni lazima aweze kuwa na information inayoeleweka. Huwezi ukaenda sehemu bila ya taarifa na Diamond kuidhinisha sehemu hiyo. Huwezi ukaachia nyimbo bila Diamond kuweza kuidhinisha nyimbo hiyo. Kwa ni swala ambalo tunajua tu ukweli kwamba Diamond hapa huenda akawa anamzunguka mke wake, na kwa sababu Diamond amekuwa ni mtu ambaye anajali na anathamini sana maokoto, kwa hiyo Zuchu inabidi ajitathmini kabla ya kuweza kuwalaumu tu CAF Online na CHAN na ufunguzi mzima, lakini pia inabidi aweze kusikiliza ushauri wa mashabiki ambao wameweza kusema kwamba Diamond anaweza akawa amecheza mchezo, kwa sababu ni mwamba ambaye pia amekuwa akionekana kwenye swala hilo hanaga masiara na wala hanaga utani na ishu ya maokoto. Ebana, tukutane kwenye upande wa comment, mlolongo upo kama ifuatavyo.